Hujambo mtazamaji wa TVE, asante kwa kuendelea kufuatilia matangazo yetu. Mimi ni Scholastica Mazula, karibu mtazamaji, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Tutakuwa na habari za biashara ambazo zitasomwa na Miriam Laponi, na kwenye habari za michezo na burudani leo mwanamichezo wetu Wahabi Lemei yupo tayari katika kuhabarisha habari mbalimbali za michezo na burudani. Karibu sana hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Watu 11 wafariki dunia kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu mkoani Mbeya. Tanzania yaendelea kufanya vizuri katika ukuaji wa masoko ya fedha barani Afrika. Na katika habari za kimataifa, aliyechoma Quran nchini Sweden auawa kwa risasi.
Naam, mtazamaji karibu, na sasa tuanzie huko mkoani Mbeya ambako inaelezwa kwamba takribani watu 11 wamefariki dunia na wengine wakiendelea kupatiwa matibabu kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu uliotokea katika halmashauri ya wilaya ya Chunya mkoani Mbeya kwa vipindi tofauti. Zaidi tuungane na mwanahabari wetu Daniel Smelta kutoka Mbeya.
Hayo yameelezwa na mganga mkuu wa wilaya Chunya, Daktari Zuberi Mzige, katika kikao cha robo ya pili ya mwaka wakati akitoa taarifa ya hali ya ugonjwa wa kipindupindu katika halmashauri hiyo.
Imekumbwa na kipindupindu kwa tuseme kwa awamu mbili mpaka sasa. Awamu ya kwanza ilikuwa na takriban wagonjwa wasiopungua karibuni 600, lakini na vifo visiopungua kati ya 10. Lakini kuanzia tarehe 26 mwezi wa 12 mwaka jana tukaanza wimbi la pili ambalo mpaka sasa tuna wagonjwa tuliowapata wasiopungua zaidi ya 80, lakini tuna vifo visipopungua viwili. Kimoja kilitokea kwenye jamii, kingine kilitokea kwenye maeneo yetu tuliyotenga kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa wa kipindupindu. Lakini kata kubwa iliyokumbwa ni ya Kiwanja.
Kwa upande wake, makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Chunya, Ramadhani Shumbi, amewataka madiwani kuendelea kutoa elimu kwa wananchi wao namna ya kujikinga na ugonjwa wa kipindupindu.
Hizo taratibu alizozielekeza mganga mkuu ili tuendelee kuwa salama. Kipindupindu ameeleza ni uchafu tu. Kwa hiyo kama tunazingatia swala la usafi, kipindupindu kinatokomea kabisa.
Baadhi ya madiwani waliofika katika kikao hicho wamezungumzia namna walivyojipanga kuhakikisha wanatokomeza ugonjwa huo.
Mwenyewe ni mmoja wa waathirika wa kipindupindu ile awamu ya kwanza. Kata yangu ilipatwa na kipindupindu hususani kwenye kijiji cha Shoga, lakini kwa kushirikiana na viongozi wa wilaya tulikuja waliweka kambi kwa maana ya kutoa elimu maeneo yote ya uchimbaji na makazi ya watu, na mpaka sasa tulimaliza zoezi la kipindupindu kwenye kata yangu. Mpaka sasa hakuna kipindupindu.
Chunya kipindupindu, lakini halmashauri ya wilaya ya Chunya imejipanga vizuri sana. Imejipanga kwa kupeleka wataalamu kwenye kata ya Ifumbo, lakini pia wataalamu wapo kwenye kata ya Tundasi, pia wataalamu wapo kwenye hospitali yetu ya wilaya ya Chunya. Mpaka sasa hivi tumeweza kudhibiti ugonjwa wa kipindupindu na tayari na wagonjwa wawili tu ambao wamebaki kwenye hospitali ya wilaya.
Diwani nilikaa na viongozi wa kata tukaweka mipango kazi. Kwanza kuhakikisha kila mwananchi wa kata ya Lupa awe na choo salama, lakini pia tuwe na maji ambayo yanaweza tusaidia sisi kupunguza ugonjwa, yaani kuyatibu yale maji. Lakini tatu, tumeweka utaratibu hasa kwenye sehemu ambazo zinapikwa vyakula, wale watu wanaotuhudumia kwenye vyakula kuwa wasafi, kupima, lakini kuhakikisha maeneo yao yakiwa salama kwa ajili ya wananchi wa kata ya Lupa.
Nikiripoti kutoka Mbeya, mimi ni Daniel Smelta, TVE Habari.
Asante sana Daniel Smelta na taarifa hiyo mtazamaji kutoka mkoani Mbeya. Goodluck Msola anaeleza kwamba wakati dunia ikiwa inaadhimisha siku ya kimataifa ya magonjwa yasiyopewa kipaumbele, Tanzania imetajwa kuwa ni miongoni mwa mataifa ambayo yamefanikiwa kupunguza maambukizi ya magonjwa hayo kwa kiasi kikubwa, na hii inatokana na kutoa kinga tiba kwa asilimia 93 katika halmashauri zaidi ya 171. Tupate undani wa taarifa hiyo kutoka Dar es Salaam.
Akizungumza na wanahabari jijini Dar es Salaam, Waziri wa Afya Jenista Mhagama amesema kutokana na uwekezaji wa shilingi bilioni 38 Katika afua mbalimbali za kudhibiti magonjwa yasiyopewa kipaumbele, serikali imefanikiwa kusitisha utoaji wa dawa na kinga tiba za magonjwa hayo ikiwemo mabusha na matende kwa asilimia 96 ya halmashauri zilizokuwa na maambukizi ya juu kufuatia maambukizi kupungua kwa kiasi kikubwa, huku pia akisisitiza usafi pamoja na matumizi ya vyoo bora kama suluhisho la kutokomeza maambukizi ya magonjwa hayo.
Lengo ya serikali yetu ni kuendelea kutumia rasilimali chache, lakini kutoa tiba sahihi kwa wakati sahihi, kwa vipimo sahihi, katika kuhakikisha tunadhibiti magonjwa yanayowasumbua wananchi wetu, na hasa haya magonjwa ambayo hayakuwa yamepewa kipaumbele. Hivyo udhibiti wa magonjwa haya chini ya mpango wa taifa wa kudhibiti magonjwa yaliyokuwa hayapewi kipaumbele unatekelezwa kwa pamoja kwa kuunganisha nguvu, na kwa kufanya hivyo tumeendelea kupunguza sana gharama za utendaji na utibabu wa magonjwa haya, lakini tumeweza kufanikiwa kuwafikia wananchi wengi na tumeweza kuwapatia huduma stahiki katika vituo vyetu vya kutolea huduma, vituo mbalimbali hapa nchini. Lakini kazi nyingine nzuri ambayo tumekuwa tukiifanya ni pamoja na kuendesha kambi maalum za matibabu kila pale inapowezekana na inapotangazwa. Kwa hiyo niendelee kutoa wito kwa wananchi, tunapotoka kwenye jamii na kutangaza uwepo wa kambi kwa ajili ya matibabu ya magonjwa haya, wananchi waendelee kujitokeza kusudi serikali yao isimamie na kuratibu, lakini na kuhakikisha inatoa tiba sahihi kwa wakati na kuendelea kupambana na magonjwa haya.
Kuhusu magonjwa mengine yasiyopewa kipaumbele, Waziri Mhagama amesema magonjwa kama minyoo ya tumbo, usubi, trakoma na kichocho nayo yamepungua kwa kiasi kikubwa kufuatia mamilioni ya Watanzania katika halmashauri zaidi ya 100 kupatiwa dawa kinga tiba, huku malengo ya Tanzania ikiwa ni kutokomeza maambukizi hayo ifikapo mwaka 2030. Katika hatua nyingine, Waziri Mhagama ameelezea hatua ya msimamo wa Rais wa Marekani Donald Trump katika sekta ya afya kwa mataifa ya bara la Afrika, ikiwemo kusitisha msaada wa dawa za kufubaza virusi vya ukimwi ARV, ambapo amewataka Watanzania kuondoa hofu wakati serikali ikiendelea kufuatilia na kuhakikisha usalama wa afya wa Tanzania unakuwa imara.
Kwamba serikali yetu imeendelea kuwekeza, pamoja na kuwa tunaendelea kushirikiana na wadau ili kuhakikisha kwamba magonjwa haya yanaondoka kabisa hapa nchini, lakini juhudi zinaonyesha kwa kushirikiana na wadau wetu kwa mwaka 2024 tumeweza kufanya yafuatayo. Jambo la kwanza, tumeweza kutoa dawa kinga tiba na kudhibiti na kutokomeza magonjwa hayo kama ifuatavyo: watu 257,358 kati ya watu 265,217 walipatiwa kinga tiba za kutokomeza ugonjwa wa matende na mabusha kutoka kwenye halmashauri za Mtama na Mtwara Mikindani, na tunashukuru sana tuliweza kufanikiwa kwenye jambo hili kwa 97%. Na hizo ni juhudi kubwa sana ambazo tunajivunia. Lakini watu 5,462,851 kutoka katika halmashauri 24.
Shukran sana Goodluck Msola na taarifa hiyo na masuala ya afya. Kwingineko, mtazamaji, mkuu wa wilaya ya Monduli Festo Kiswaga amefuta viwanja 183 ambavyo vinadaiwa kuuzwa bila kufuata utaratibu na mwenyekiti wa kijiji cha Moita Bwawani wilayani Monduli mkoani Arusha Bruno Joseph na kuchukua fedha kinyume cha utaratibu.
Hazra Omari ni mwanahabari wetu kutoka mkoani Arusha na hii ni taarifa zaidi.
Akizungumza na wananchi katika kijiji hicho kwenye mkutano wa hadhara, mkuu huyo wa wilaya hiyo amevirudisha viwanja hivyo kwa wananchi kwa ajili ya utaratibu mwingine, huku akiagiza wananchi waliouziwa kuondoka katika maeneo hayo na kuyaacha kwa ajili ya malisho ya mifugo.
Kuanzia leo mimi Festo Shemu Kiswaga, mkuu wa wilaya ya Monduli, nafuta rasmi jembe linaloitwa jembe la busara, lilikuwa ni la wizi. Ambaye atasema ana shamba kule, ambaye atasema na kiwanja kule, ambaye atasema na haki kule, ni marufuku eneo hilo, kwa sababu eneo hilo ni kwa ajili ya malisho ya mifugo yetu. Kwa hiyo na wakabidhi wananchi kulilinda eneo hilo, maana mlinzi wa mali za kijiji ni mwananchi mwenyewe, na watu walioko mule ambao wamejenga mule waondolewe mara moja.
Mwenyekiti wa kijiji hicho cha Muita Bwani anayetuhumiwa kuuza maeneo hayo anasema maeneo hayo aliyauza kwa kushirikiana na wananchi, jambo ambalo limezua malumbano na wananchi katika mkutano huo.
Tukakubaliana tujenge ofisi ya kijiji kwa kutumia rasilimali viwanja ambao tulikubaliana wote kwa muhtasari zote ninazo hapa. Mikutasari ya halmashauri ya kijiji. Umeona Mheshimiwa DC, tukakubaliana kama kijiji inayojitegemea. Nyewe watu wa Kilimatinde nyamazeni tu, tutaenda vizuri, tutaenda taratibu. Nikasema Mheshimiwa DC, kwa mikutasari hiyo tukafanya vikao ambao vimenipa baraka ya kugawa zile viwanja 183 ambao viwanja 180 niliwagaia wazawa. Hakuna kiwanja nilichouza kwa mtu wa nje.
Nao baadhi ya wananchi wa kijiji hicho wamemshukuru mkuu wa wilaya hiyo kwa kutatua mgogoro huo uliodumu tangu mwaka 2021.
Haya maamuzi ya DC ni nzuri kwa sababu amekuja kutuimarishia ulinzi ya maeneo ya mifugo ambayo tulikuwa tunaililia kila siku, kwa sababu sisi hatujui mambo mengine ni kufuga ng'ombe, na hiyo eneo ilikuwa inamegwa na ikienda hatuna sehemu ya kulishia nini mifugo. Labda kama wanasema ile upande mwingine wanasema rushwa, labda wao wamezoea rushwa kwenda kuuza hii maeneo yetu.
Asante sana Hazra Omari na taarifa hiyo. Na hatimaye tuelekee kanda ya Ziwa huko mkoani Geita ambako inaelezwa kwamba licha ya serikali kuanzisha mikakati ya kukuza sekta ya kilimo nchini, mtazamaji, baadhi ya wakulima mkoani Geita wameeleza kuwa utekelezaji wa mikakati hiyo unakwamishwa na baadhi ya wasimamizi wa sekta hiyo. Tupate undani wa taarifa hiyo na mwanahabari wetu Joel Maduka kutoka Geita.
Katika mkutano wa wadau wa kilimo uliofanyika mkoani Geita, wakulima hao wamesema kuwa pamoja na juhudi za serikali kusambaza pembejeo kama mbolea na mbegu za viuatilifu, bado wanakabiliwa na changamoto ya ucheleweshwaji wa pembejeo hizo, hali inayosababisha athari za uzalishaji wa mazao.
Tumeambiwa mbolea nani ya mbegu za alizeti. Mchakato ukianza tunakuja kuzipokea alizeti mwezi wa 5. Na sisi wakulima tulishakuwa wataalamu bila kusoma. Tunafahamu nikifika mwezi wa pili naanza kupanda alizeti. Mbegu nakuja kuipata mwezi wa 5. Hayo ndiyo yanayotuangusha mchakato.
Waweze kufanya mchakato kwa haraka sana, ili sisi wakulima tuweze kuuza mazao yenye tija. Na sisi kama viongozi tutashuka kule chini tukawaelimisha wakulima ili waone nini maana ya faida stakabadhi ghalani. Naomba kuwasilisha.
Kwa hiyo taasisi sasa ya COPRA malengo yake makuu kwanza ni kusimamia ubora na kuwezesha mazao kukidhi viwango vya kitaifa na kimataifa. Cha pili, kuongeza tija kwa kuwajengea uwezo wa wakulima pamoja na kukuza ubunifu na matumizi ya teknolojia katika mnyororo wa thamani, na hili tutafanya kwa kushirikiana na wote walioko kwenye mnyororo huo. Lakini vile vile kuboresha upatikanaji wa takwimu, kuunganisha wadau kwa ajili ya ukuaji wa sekta kama ambavyo tumefanya.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Geita Martine Shigela amesema serikali inafuatilia kwa ukaribu changamoto hizo za wakulima kwa lengo la kuimarisha kilimo chenye tija.
Kikao ambacho ni mahususi kwa ajili ya kuangalia njia mwafaka itakayowasaidia wakulima wetu kupata bei nzuri katika mazao ambayo wanayazalisha.
Mwaka jana kwenye stakabadhi ya ghala tulianza uzinduzi kule Nyang'hwale na tulifanya kwenye zao la dengu, na mafanikio kwa wenzetu waliotoka Nyang'hwale wanaweza kushare experience ya miaka mingine na mwaka jana ili kuona utaratibu wa stakabadhi ya ghala unavyoweza kuleta manufaa.
Mkutano wa wadau wa kilimo umehitimishwa kwa ahadi ya kushirikiana kwa ukaribu kati ya serikali, wakulima na wadau wa sekta hiyo ili kuhakikisha kilimo kinakuwa chenye tija na kuleta maendeleo kwa wakulima wa Geita na Tanzania kwa ujumla.
Ni taarifa ya mwanahabari wetu kutoka mkoani Geita. Asante sana Joel Maduka. Halmashauri ya Mpimbwe mkoa wa Katavi ni moja ya halmashauri zinazokabiliwa na changamoto ya uelewa mdogo wa haki za binadamu, ukatili, mauaji na imani za kishirikina, ambapo mtazamaji, kufuatia hayo, Wizara ya Katiba na Sheria imefanikisha mafunzo kwa watendaji wa kata na baadhi ya wakuu wa idara na vitengo mbalimbali ili kukabiliana na changamoto hizo. Neema Hussein ni mwanahabari wetu huko mkoani Katavi na hii ni taarifa yake.
Hayo yamesemwa na kaimu mkurugenzi wa halmashauri hiyo Angelina Malidadi wakati akifungua mafunzo ya uongozi na utawala bora kwa makundi husika, huku wakili wa serikali kutoka Wizara ya Katiba na Sheria Doros Dairo akidai mafunzo hayo yatasaidia kuboresha utendaji kazi kwa kutoa huduma bora kwa wananchi.
Mafunzo haya yanafanyika kwa wakati mwafaka kwa kuwa halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe ni moja ya halmashauri zenye changamoto kadhaa katika utekelezaji wa haki za binadamu na uzingatiaji wa misingi ya utawala bora. Baadhi ya changamoto hizo ni pamoja na uelewa mdogo wa misingi ya haki za binadamu miongoni mwa jamii zetu, mila na desturi kandamizi, vitendo vya ukatili wa kijinsia, tuhuma za ubakaji, mauaji na imani za kishirikina.
Mheshimiwa mgeni rasmi, malengo ya mafunzo haya ni pamoja na kuwajengea uwezo viongozi wa mamlaka ya usimamizi serikali za mitaa, wataalamu wa halmashauri na viongozi wengine ili kuzingatia Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kuwajengea uwezo viongozi wa serikali za mitaa kuhusu haki na wajibu, demokrasia na utawala bora, madaraka kwa umma na ulinzi na usalama wa nchi, kukuza na kuendeleza uzalendo na utaifa miongoni mwa viongozi na watumishi wa umma, lakini pia kuboresha utendaji kazi wa viongozi wa mamlaka ya serikali za mitaa kwa kutoa huduma huku wakizingatia utawala bora. Lakini pia tunalenga kuwawezesha viongozi wa serikali za mitaa kupata ujuzi na maarifa yatakayowasaidia kupokea na kushughulikia malalamiko na changamoto za wananchi.
Walipopewa nafasi ya kuuliza maswali, washiriki wa mafunzo hayo waliomba kazi ya kitaalamu na kisiasa zitenganishwe ili kazi iweze kufanyika kwa ufasaha, huku wakiomba mafunzo hayo yawe endelevu.
Kitu ambacho kinakuja kujitokeza sasa, unakuta mwanasiasa kuna kitu kinahitaji kuwa kitaalamu, lakini anakijibu kisiasa na matokeo yake kinabaki jibu ambalo limekuwa ni tata. Nikiwa na maana mfano hospitali, unakuta daktari anaeleza 1 2 3, lakini mgonjwa, cha ajabu, huyu mgonjwa anayeumwa anapata ujasiri wa kumpigia simu labda diwani au mbunge au kiongozi yoyote wa kisiasa kumwambia kwamba hapa hatujapata huduma au umeme au nini. Kumbe kuna baadhi ya vitu vinakwenda kitaalamu. Kwa hiyo tungeomba shughuli za kitaalamu na shughuli za kisiasa zingetenganishwa ili kazi iweze kufanyika vizuri.
Mimi naomba haya mafunzo endelevu, na ikiwezekana, yani kama kuna nafasi, kila kitongoji ingepata mafunzo haya, ingependeza zaidi. Na dawati la jinsia, yani sheria izichungwe, hata sheria kama iziwe kali kidogo, lakini wananchi waogope. Maana kuna mwingine akishaadhibiwa akapata sheria kali, wengine watajifunza kutokana na mtu huyo ambaye amepata hiyo sheria. Lakini mtu akiona sheria ipo ni hafifu inalegalega, mtu hivyo na hivyo vitendo anaviendeleza.
Mafunzo ya uongozi na utawala bora mkoani Katavi yamehitimishwa katika halmashauri ya wilaya ya Mlele, huku matarajio yakiwa ni kuona mabadiliko ya utendaji kazi kwa makundi yaliyopatiwa mafunzo hayo.
Asante sana Neema Hussein na taarifa hiyo kutoka mkoani Katavi. Hii ni TVE mtazamaji. Unaangalia TVE habari tukiwa bado tunazitupia macho habari za kitaifa ukiwa nami Scholastica Mazula. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Morogoro imebaini kuwepo kwa mianya ya upotevu wa mapato Katika kituo kikuu cha mabasi cha Msamvu, na hii ni baada ya kufanya zoezi la ufuatiliaji wa ukusanyaji wa mapato katika kituo hicho kwa siku tatu mfululizo kwa mwezi Disemba mwaka uliopita 2024. Mwandishi wetu Shukuru Materu ameandaa taarifa zaidi kutoka mkoani Morogoro.
Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Morogoro Christopher Mwakajinga amesema atashirikiana na manispaa ya Morogoro ili kuweza kuwabaini wahusika wote waliopo katika mnyororo mzima wa ufujaji mapato katika stendi hiyo ili waweze kuwachukulia hatua za kisheria.
TAKUKURU mkoa wa Morogoro katika kutekeleza majukumu yake kwa kipindi cha Oktoba hadi Disemba, pamoja na mambo mengine, imebaini kuwepo kwa mianya wa upotevu wa mapato katika stendi kuu ya Msamvu. Zoezi la ufuatiliaji wa ukusanyaji wa mapato katika stendi ya Msamvu lilifanyika kwa siku tatu mfululizo kwa masaa 24 kuanzia tarehe 12 hadi tarehe 15. Kwa kipindi hicho mapato yalikusanywa yalikuwa ni shilingi milioni 18 na 83,115. Kwa mchanganuo ufuatao, kwa tarehe 12 mwezi wa 12 zilipatikana shilingi milioni 5,640,215. Tarehe 13 zilipatikana shilingi milioni 6,492,000 na shilingi 600, na siku ya mwisho tarehe 14 zilikusanywa shilingi milioni 5,950,000 na shilingi 300.
Wananchi wa Morogoro ambao wanatumia stendi ya mabasi Msamvu wakaomba serikali kuwashughulikia wanaofanya hivyo.
Kuna tatizo. Kwa hiyo kama ikiwezekana kifanyike kikao kwenye stendi zote Tanzania.
Abiria wetu wanapata changamoto. Kuingia haina shida, tunatolea tiketi za mashine huko ofisini, lakini abiria mwingine anatoka labda Dar es Salaam anakuja Morogoro. Umeona? Maana yake mpaka akapanda mpaka anakuja getini tayari huyu mtu ameshahudumiwa kutoka Dar na tiketi anayo. Lakini anafika getini pale anaambiwa tiketi ni tiketi ndio upite hapa getini. Je, huyu mtu ndani kaingiaje? Maana yake kuna usumbufu. Mwingine kachoka, mwingine tiketi labda amedondosha kwa bahati mbaya, lakini mpaka akaingia ndani maana yake tayari huyu mtu aliingia kiuhalali.
Shukuru Materu.
Asante sana Shukuru Materu na taarifa hiyo kutoka mkoani Morogoro.
Akizungumza kwenye uzinduzi wa miaka 48 ya kuzaliwa kwa CCM yaliyofanyika katika kata ya Mwawaza manispaa ya Shinyanga mkoani humo, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Shinyanga mjini Arnold Makombe amesema Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa ya kuleta maendeleo kwa wananchi wake.
Uzinduzi wa miaka 48 wa Chama cha Mapinduzi ambayo kiwilaya tumepanga kwamba tufanye hapa Mwawaza, ambayo ndio tunaifanya leo, lakini pia kuja kuunga mkono tamko lililotolewa na mkutano mkuu kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan akawe mgombea pekee wa Chama cha Mapinduzi, na tumeisha maliza, yani tunasubiri tu dirisha lifunguliwe, taratibu za zinazofanyika kule, basi tusubiri siku ya kupiga kura na Daktari Hussein Ali Mwinyi. Lakini sambamba na hilo na Daktari Emmanuel Nchimbi ambaye kwa sasa ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ambaye mama ameona kwamba awe mgombea mwenza. Waombe wana Mwawaza, hebu tuzinduke kama mlivyofanya kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, ni waombe hivyo hivyo mtuunge mkono kwenye uchaguzi mkuu.
Hamisa Chacha ni katibu wa CCM wilaya ya Shinyanga amesema ndani ya miaka 48 ya kuzaliwa kwa CCM chama hicho kulikuwa na tatizo kubwa la miundombinu ya afya na elimu, ambapo kwa sasa wananchi wameondokana na adha ya michango ya ujenzi wa madarasa baada ya serikali kujenga miundombinu hiyo, huku akiwataka viongozi kuanzia ngazi ya kitongoji hadi wilaya kwenda kusikiliza kero za wananchi na kuzipatia ufumbuzi.
Bado tunalo jukumu pia, mwenyekiti, la kuendelea kusikiliza kero za wananchi na kuzitatua. Tumeelekezwa mwenyekiti, wakati tunaendelea na maadhimisho haya ya kuzaliwa kwa chama chetu, lazima Chama cha Mapinduzi na viongozi wake, viongozi wa serikali wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, tutenge muda maalumu wa kuhakikisha tunakwenda kusikiliza kero za wananchi na kuzipatia ufumbuzi haraka iwezekanavyo.
Kata ya Mwawaza hakuna sehemu ambayo huwezi kafikika kwa leo.
Kuna sehemu moja ilikuwa na shida kule Bugimbagu, imeshafanyiwa kazi mpaka sasa. Ukitaka kuenda kata yote unaifikia kata ya Mwawaza kwa miundombinu yote ya barabara. Ukitaka miundombinu ya maji, tuna maeneo machache ambayo yamebaki hayajafikiwa, lakini tayari taratibu kwamba tuna mradi mkubwa wa SHUWASA wanaoenda kutekeleza mradi huo. Kwa maana yake kata ya Mwawaza sasa wanaenda kufikiwa maji wananchi wote.
Mapato ya ndani bilioni 6, lakini kule nyuma tulikuwa kidogo tuko chini. Kwa hiyo madiwani tuliopo tumeongeza mapato katika manispaa yetu, na haya mapato ambayo mnaona tumeyapata ndiyo ambayo yameweza kuubadilisha mji wetu wa manispaa ya Shinyanga. Nyinyi ni mashahidi, mnatembea mnaona. Ukienda soko kuu mnaliona soko letu, tumejenga ghorofa, haijawahi kutokea katika manispaa yetu. Ghorofa lile limejengwa kwa mapato ya ndani.
Mwamvita, nikushukuru sana na taarifa hiyo kutoka Shinyanga. Huko mkoani Iringa, halmashauri ya manispaa ya Iringa imetoa mikopo yenye thamani ya shilingi milioni 528 kwa vikundi 52 ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa adhima ya kuyawezesha kiuchumi makundi mbalimbali katika jamii, huku vikundi 28 vikishindwa kupata fursa ya mikopo hiyo kutokana na kushindwa kutimiza vigezo. Shalom Robert ameandaa taarifa zaidi.
Akisoma taarifa ya mikopo hiyo, afisa maendeleo ya jamii halmashauri ya manispaa ya Iringa Mwantu Mdosi anasema mchanganuo wa mkopo huo ni shilingi milioni 220, hii ikiwa imetolewa kwa vikundi vya wanawake, vikundi vya vijana ni shilingi milioni 225 na kwa watu wenye ulemavu ni shilingi milioni 52.
764,660 zitatolewa kwa mchanganuo ufuatao. Kwa vikundi vya wanawake ni milioni 220,608,500. Kwa vikundi vya vijana milioni 225,925,260. Kwa watu wenye ulemavu shilingi milioni 52,230,900.
Mgeni rasmi katika hafla hii ambaye ni mkuu wa wilaya ya Iringa Kheri James anaweka angalizo kwa wanufaika wa mikopo hiyo.
Niwaombe shilingi hizi milioni 528 tuzione katika uzalishaji mali. Milioni 528 tuzione katika utengenezaji wa ajira kwa nyinyi kwa nyinyi. Milioni hizi 528 zikasaidie kuleta chachu ya biashara na huduma katika maeneo yetu. Tukitembea mtaani tuone kabisa milioni 528 ziko visible, zinaonekana katika maisha ya mama zetu, dada zetu, bibi zetu, vijana wenzetu na wenzetu wenye mahitaji maalum.
Sasa hapa wasikilize wanufaika wa mikopo hiyo jinsi wanavyoelezea.
Hii ni awamu ya pili nikiwa nachukua mkopo huu ambao ni mkopo wa halmashauri. Kiukweli umenitoa katika sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na niweze kusema tu ni umeniweka kivulini.
Tumeupokea mkopo huu kwa sababu utatusaidia katika mahitaji yetu mbalimbali, hasa kiuchumi, katika malezi ya familia nyumbani.
Ikumbuke kuwa serikali imeendelea kuyashika mkono makundi hayo kila iitwapo leo na kuyafanya kukua katika kujiletea kipato, huku yakiaswa kuwa na uaminifu katika urejeshaji wa mikopo hiyo. Nikiripotia runinga ya TVE kutoka mkoani Iringa, mimi ni Shalom Robati.
Asante sana Shalom Robert na taarifa hiyo kutoka mkoani Iringa. Na mtazamaji, tuelekee huko mkoani Shinyanga ambako inabainishwa kwamba uimarishaji wa miundombinu ya barabara, maji, afya na elimu ni moja ya mafanikio yaliyopatikana ndani ya miaka 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM, ikiwa ni hatua za kuwawezesha wananchi kupata huduma bora na kwa urahisi. Mwamvita Mkondo ameandaa taarifa hiyo kutoka mkoani Shinyanga.
Kwa mujibu wa taarifa kutoka shirika la TAHA zinaeleza kwamba zaidi ya shilingi milioni 200 zimetumika kwa ajili ya ujenzi wa vituo vitano vya kukusanyia parachichi ndani ya mkoa wa Njombe. Na hapa nimezungumza na Anton Chamanga, mkurugenzi wa maendeleo kutoka katika shirika la TAHA, anaeleza sababu iliyowafanya kuanzisha vituo hivyo.
Tumeanzisha vituo vya ukusanyaji mazao. Unapokuwa na vituo vya ukusanyaji mazao, hii biashara au huu mfumo mzima wa ununuzi na biashara ya parachichi na mazao mengine unakuwa mfumo Unaotambulika, mfumo unaojulikana. Kwa hiyo mnunuzi anajua kabisa, mimi nikitaka parachichi ninakwenda kwenye kituo fulani, ninakwenda kwenye kituo pale Itulike, ninaweza kupata parachichi, ninakutana na mkulima, nampa pesa yake, ananipa parachichi na mimi napata parachichi zenye ubora. Lakini kuna kazi kubwa ambayo tunaendelea kuifanya pamoja na serikali ili kuweza kuimarisha mifumo ya masoko ya mazao ya horticulture ikiwemo parachichi.
Vituo hivi vina tija gani kwa mkulima ndani ya mkoa wa Njombe? Hapa Anthony Chamanga anasema.
Kutokana na kuwepo kwa hivi vituo, wakulima wataweza kufanya grading na sorting vizuri ili hatimaye parachichi zao ziweze kuwa na ubora na hata waweze kupata bei nzuri sokoni. Na pia tayari tumeshazungumza na wanunuzi mbalimbali wa zao la parachichi, nao pia wako tayari kununua parachichi katika maeneo haya kupitia kwenye hivi vituo vya ukusanyaji wa zao la parachichi. Tunatarajia kuwa hivi vituo vitawanufaisha wakulima wasiopungua 1000 katika maeneo haya. Haya maeneo ni maeneo ambayo yanaongoza kwa uzalishaji wa parachichi katika mkoa wa Njombe. Na pia kwa mwaka tunatarajia kupitia tu kwenye haya maeneo tukapata parachichi zisizopungua tani 2000 mpaka 3000.
Akizungumza katika mafunzo ya uimarishaji wa vikundi katika usimamizi wa biashara na masoko jumuishi, afisa tarafa kutoka Njombe mjini Lilian Nyemele amewataka wakulima wa parachichi mkoani Njombe kutumia vituo hivyo ili kuongeza thamani ya zao la parachichi.
Kwa hiyo lazima sisi wenyewe wakulima, huu uuzaji holela tunaozungumza, lazima sisi wenyewe tuamue kubadilika.
Julius Mkalawa na Erasto Ngole ni baadhi ya wakulima wa zao hilo hapa mkoani Njombe, wanaeleza matarajio yao baada ya kujengewa vituo hivyo.
Tunawashukuru kwa sababu ya kazi nzuri ambayo wameifanya kutujengea hizi collection center ambazo zitakwenda kuongeza thamani ya parachichi, kwa maana ya kwamba kabla hatujawa na collection center, wakulima walikuwa wanavuna maparachichi wanayahifadhi chini ya miti, na wengine walikuwa wanayahifadhi store, wengine wakivuna wanaweka kwenye jiko. Baada ya kukutana na hiyo changamoto, tuliwaomba wenzetu wa TAHA waweze kutusaidia kutujengea hizi collection center.
Usimamizi uwe vizuri, ndivyo ambavyo tutainuka zaidi wakulima. Serikali yetu isimame vizuri ili mitaani isiwepo, tuje tuuzie hapa sehemu husika.
Serikali kama inatupenda sisi wakulima na tuweze labda kupata mafanikio ya maendeleo ya nchi yetu, tunapenda madalali tuseme kwa ujumla wasiwepo. Kama anakuja mkulima kwenye parking zetu, ajitahidi sasa kutupa maelekezo ni namna gani labda tunda letu litafika kwenye kituo hiki.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Njombe, hii ni TVE Habari. Mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.
Asante sana Ibrahim Mlele na taarifa hiyo kutoka mkoani Njombe. Hii ni TVE mtazamaji, na mimi ni Scholastica Mazula. Hii ni taarifa habari na tunapata mapumziko mafupi, tutarejea kwa ajili ya kuendelea na taarifa yetu ya habari, na mara hii tutaziangalia habari za biashara na masuala ya uchumi. Nikusihi uendelee kuwa nasi na usiondoke.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Tanzania yaendelea kufanya vizuri katika ukuaji wa masoko ya fedha barani Afrika.